Sisi, lengo letu ni taifa hili liweze kuungana kwa pamoja, tuwe na umoja, na huu umoja ndio utaweza kutupa maendeleo katika miji yetu. Vile vile, niseme, tukianza kuhubiri mambo ya mgawanyiko, mnakumbuka yale ambayo yalitukumba mwaka wa 2007, 2008. Hatuko tayari kurudi pale. Na ndio maana tunasema kiongozi yoyote katika taifa hili, ili aweze kujiuza na aweze kujulikana katika taifa hili, atajiuza kwa sera ambazo ako nazo kuhusu maisha ya wananchi. Na tukisema hili, sisi tunamaanisha, sababu nimewaambia kule tunatengeneza sheria ya taifa, na kwa hivyo lazima tuweze kufanya hili. Jambo la pili, niseme mimi kama kijana, mimi nikiwa kijana, maisha yangu ya uongozi ni marefu, na kama haya maisha ni marefu, nikikaa pale nyumbani Igembe, sitaweza kujua kule kwingine katika taifa hili kunaendelea namna gani. Vile vile, sitaweza kujua ni kipi ambacho naweza kukipanga tofauti na vile ambavyo napanga kule nyumbani. Kwa hivyo lazima niweze kutembea, niweze kusoma na kuwa na maarifa ya kuweza kuunga ama kujenga kule kwangu. Kwa hivyo hilo mimi sina shaka hii taifa tutaweza kuitembea na tutaweza kufanya kazi kwa pamoja.